Katika siku hizi. Kwa hakika hii ni neema kubwa ambayo binadamu kama ada huwa ni msahaulifu, anasahau ya kwamba siku na fursa na zama alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zama za kurudi kwake na kumtaka yeye maghfira katika yale ambayo amekosea, au ni fursa ya kuongeza katika kheri ambayo itakwenda kumsaidia kule mbele. Mwenyezi Mungu anapotuambia kwamba enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na iangalie nafsi ni jambo lipi limetanguliza kwa ajili yake. Kwa hivyo huwa ni fursa tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwa mara nyingi sisi kwa sababu ni waja ambao ni wasahaulifu tunasahau. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa neema hii. Pili ni kutuma risala zetu za rambirambi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani bado tunaishi katika masiku ya huzuni, taban hasatan kwa watu ambao ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, au ni watu wanaosema ya kwamba sisi tunawapenda Ahli Bait za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni siku ambazo kipenzi wao Al-Imam Hussein amekwisha kuuawa, na si hivyo tu, nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakiwemo wanawake ambao walikuwa ni wanawake watukufu mno, wanawake ambao walikuwa wakichunga mipaka yote ya hijabu na ifa. Wanawake hao katika siku hizi wanakuwa ni wenye kuchukuliwa na kutembezwa barabarani huku wamefungwa kama mateka, wakitizama ya kwamba mbele yao zipo vichwa za wale waliokuwa wapendwa wao Al-Imam Hussein Al-Abbas zimetangulizwa mbele yao, zimeangikwa kwenye mikuki huku wakitembea. Kwa hivyo ni siku ambazo ni siku za huzuni mno kwa watu ambao wanasema sisi tunampenda Mtume au sisi tunapenda vizazi vya nani? Vya Mtume. Ama mada ambayo nitaiwasilisha ni dori la Imam Sajjad katika kuhuisha dini. Hapa katika mada hii kuna nukta au kuna baadhi ya vitu ambavyo inatubidi tufahamu kwanza, kisha tukisha kufahamu ndipo tutakapoweza kudadavua mada hii kwa jinsi ambavyo inavyotakiwa. Mwanzo ni al-Imam Sajjad ni nani? Pili ni dini hii ya Uislamu inayozungumziwa ni ipi? Na tatu ni kwa nini dini hii inahitaji kuhuishwa? Baada ya kujadili vipengele hivi vitatu, tutaweza kujadili sasa dori la huyu tuliyemjua ambaye ni Imam Sajjad katika kufanya nini, katika kuhuisha dini ambayo tutaifahamu ambayo ni Uislamu. Al-Imam Sajjad majina yake ni Ali ibn al-Hussein ni Ali ibn Abi Talib. Huyu ni mjukuu wa al-Imam Ali alayhi salam.
kupitia kwa nani? Kwa al-Imam Hussein alayhi salam. Taban katika siku ambazo zimetangulia wazungumzaji wengi wamemzungumzia al-Imam Hussein kwa upana na ufasaha. Kwa hivyo hatuhitaji kueleza al-Imam Hussein ni nani. Lakini kunaye huyu aliyebakia hai baada ya watoto wa al-Imam Hussein na familia ya Bwana Mtume ambayo ilikuwa ipo Karbala imeshauawa. Kuna huyu ambaye Mwenyezi Mungu alimbakisha ambaye ni Ali bin Hussein. Muarikhin wanatuambia alizaliwa katika mwaka wa 38 Hijria. Kwa hivyo alimdiriki babu yake al-Imam Ali kwa miaka miwili. Kuna baadhi wanaosema kwamba aliyemuadhinia baada ya kuzaliwa ni nani? Ni al-Imam Ali bin Abi Talib. Wengine wanasema ni al-Imam Hussein mwenyewe. Kwa nini wanasema zama hizi alizozaliwa al-Imam Sajjad zilikuwa ni zama ambazo al-Imam Ali katika utawala wake alikuwa akipitia ni kipindi kigumu. Alikuwa amekwenda na anapambana na Muawiya. Muawiya aliyetoka kwa kisingizio ya kwamba sisi tunakwenda kuwatafuta wale waliomuua Uthman khalifa watatu. Wako wapi? Wapo pamoja na al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ni yeye ambaye anafanyaje? Anayewalinda watu hawa wasifanyaje? Wasipate haki ambao ni kuuawa. Kwa hivyo kwa kisingizio hiki Muawiya anatoka anakwenda kupambana na al-Imam Ali alayhi salam. Ni baada ya vita hivi, baada ya wale waliokuwa na al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam kukosa kufuata masharti au maagizo au awamir ambazo alizitoa al-Imam Ali katika uwanja wa vita, na wakaishia kupata nini? Kushindwa. Kwa hivyo miaka hii miwili ni miaka ambayo al-Imam Ali anapitia kipindi kigumu. Watu hawa walipokuwa katika viwanja vya mapambano, walipokuwa wanakwenda kushinda, Amr bin al-As akawaamrisha kundi lake ya kwamba wanyanyue nini? Misahafu. Wakitoka wakisema ya kwamba inatutosheleza sisi ya kwamba msahafu huu tuliochukua ndio uwe utakaogawa haki baina yetu sisi na nyinyi. Al-Imam Ali akawaambia la, endeleeni na mapambano, msiwache mapambano haya. Wale wakachanganyikiwa, wakasema la, hao ni wenzetu, wamenyanyua nini? Misahafu. Walikosa kuelewa ya kwamba huyu anayezungumza ndiye ambaye yuko pamoja na haki, huyu anayezungumza ndiye Al-Qur'anu Natiq. Basi kama ada maimamu na kama mitume, wama alaina illa albalaghul mubin. Kazi ya mitume si kulazimisha watu kufuata dini. Kazi ya maimamu si kulazimisha watu kuwafuata wao. Kazi yao kuu ni kufanya nini? Ni kufikisha ujumbe uliokuwa wazi, kisha watu wenyewe huchagua, je, tutafata haya tulioambiwa au hatutaki kufata? Sawa. Imam Ali akaona jamaa hawataki kufata. Katika khutba ya jihad akimalizia anasema, walakin la ra'ya liman la yuta, mtu ambaye hatiiwi hana maoni. Ikiwa mmekusanyika, ulizo wewe maoni yako ni yapi? Ukijua fika ya kwamba hawana wapa maoni yangu hawatonifata, inakuwa Kule kutoa maoni kwako ni sawa na kutotoa maoni. Basi wale baada ya kuweka misahafu chini, ikawa watafanya sulhu baina yao, wateue mtu upande huu na mtu upande huu. Al-Imam Ali akawateulia, wakasema hapana, sisi hatutaki. Tunamtaka nani? Abu Musa al-Ash'ari ndiye aende akatuwakilisha kule. Ali akamwambia sawa, mimi nimeshampa Ibn Abbas kwenda kule, nimesema la, hatutaki, sisi tunamtaka huyu Abu Musa al-Ash'ari, anaonekana ni rajulun muttaqi, huyu ni mtu ana takwa, ni mtu ana dini, aende akafanya nini? Mazungumzo, akatuwakilisha. Alipoenda wakazungumza na Amr bin al-As, na yule alikuwa ni mtu mjanja katika siasa. Ni kama siasa zetu hizi, utaona kuna kundi wanaosema sisi ni upinzani, wako pamoja, kisha hutokea kukawa na mufawadha baina ya serikali na upinzani, alafu kuna wengine wakaachwa nje, sawa, wengine wakaingia kwenye serikali. Sasa kuna Amr bin al-As akaenda akafanya mufawadha, watu wakasema nendeni, wacheni tule mkate nusu kule, ndio tukatafute mkate nusu. Amr bin al-As akakwenda kule akazungumza na nani? Na Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia ni hivi, hawa jamaa ndio wanaosababisha matatizo ya Waislamu wote, Muawiya na Ali. Aha, suluhisho nifanye nini? Suluhisho akasema hawa jamaa inabidi tuwatoe. Nakumbuka kisa hiki nikakumbuka na mpete kama hii ndio hivyo. Akasema tukienda kule nje inabidi tuseme ya kwamba mimi nimvue Muawiya, wewe umvue Ali katika utawala. Amr bin al-As asema ya kwamba mimi namvua Muawiya katika uongozi kama ninavyoivua pete yangu hii. Nawe Abu Musa useme mimi namvua nani? Ali bin Abi Talib ukhalifa kama ninavyoivua nini pete yangu hii. Akasema una mawazo mazuri wewe, kweli unataka utafuta utatuzi, tumalize matatizo haya ya Uislamu sisi. Na wakatoka, akamwambia anza wewe Abu Musa. Abu Musa akasema sawa. Akamwambia jamaa, tumeshamaliza ule mufawadha, sasa hivi nimekuja na suluhu. Aha, suluhu ni ipi? Akasema kwa kuwa mmenitawalisha mimi nikawakilisheni, huu ndio mkataba ambao tumefikia, na kwamba mimi namvua ukhalifa Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam kama ninavyoivua pete yangu hii. Amr bin al-As akasema very good. Akasema jamaa, na mimi ninamvika Muawiya bin Abi Sufyan ukhalifa kama ninavyoivaa pete yangu hii. Ukawa mufawadha umeenda hivyo. Sawa? Kwa hivyo miaka hii miwili al-Imam Ali anapitia kipindi kigumu mno. Watu hawamtii na vitu kama hivyo. Ndivyo ndipo muda anapokuja kuzaliwa al-Imam Sajjad. Katika baadhi ya mapokezi al-Imam Ali aliomba dua akisema, Mwenyezi Mungu, nitoe mbali au niepushe mbali na kaumu hii ya watu wasioelewa. Ndipo alipokuja kupata shahada. Basi ni katika miaka hii miwili ambayo Al-Imam Ali Zainul Abidin hakuweza kuishi kwa uzuri na babu yake kwa sababu ya misukosuko iliyokuwa ikimkumba. Wametofautiana wana tarikh, baadhi wakisema kwamba amezaliwa katika mji wa Madina na baadhi wakisema la, amezaliwa katika mji wa Al-Kufa. Ingawa kuna sababu nzito ambazo zinaonyesha kwamba rai hii ya pili ya kwamba amezaliwa katika mji wa Al-Kufa ndio rai iliyokuwa na usahihi zaidi. Dalili ya kwanza ni kwamba mama yake Al-Imam Ali Zainul Abidin amezikwa wapi? Amezikwa katika mji wa Al-Kufa. Naye alifariki muda mchache tu baada ya kumzaa Al-Imam Ali Zainul Abidin, hakuishi sana. Na pili, mamlaka au kitovu cha utawala cha al-Imam Ali kilikuwa katika mji wa nini? Wa Al-Kufa katika nchi ya Iraq, na familia yake yote al-Imam Hussein na al-Imam Hassan wote walikuwa wakiishi katika mji wa Al-Kufa. Kwa hivyo rai hii ya pili ya kwamba alizaliwa katika mji wa Al-Kufa ndiyo rai yenye nguvu zaidi. Baba yake kama tulivyoeleza ni al-Imam Hussein alayhi salam, ama mama yake ni Shah Zanan ambaye alikuwa ni binti ya mtawala wa Kifursi aliyekiitwa Yazdajid. Samahani katika matamshi haya. Huyu alikuwa ni mfalme wa Persia, wa Iran. Kipindi kile Waislamu walipokwenda wakafanya fathi ya Iran, walichukuliwa mateka mama yake Zainul Abidin na dada yake. Ndipo baadhi ya muarikhin pia wametofautiana katika zama hizi alizochukuliwa mateka mama yake al-Imam Ali Zainul Abidin. Kunao waliosema kwamba ni zama za ukhalifa wa pili au zama za khalifa wa pili ambaye ni Umar bin Khattab, wakisema kwamba yeye ndiye aliyekwenda akaifungua nini Iran au Persia katika zama hizo. Kunao wanaosema ilikuwa ni katika zama za Uthman khalifa wa tatu, yani baada ya ufunguzi ilitokea tena vita, wakachukuliwa mateka nani? Binti hawa. Na kunao wanaosema la, ilikuwa ni katika zama za al-Imam Ali, wakisema katika zama za kufungua Iran binti hawa wawili walikimbia na wakawa wamepotea mpaka baada ya muda ilipokuwa utawala wa al-Imam Ali, ndio muda ambao walichukuliwa kama mateka wanawake hawa wawili watukufu. Rai yenye nguvu zaidi ni hii ya tatu, kwa sababu ukija kuangalia muda wa ndoa ambao alikuja akamuoa al-Imam Hussein na muda ambao alifariki mama huyu mtukufu ni muda mchache. Kwa hivyo rai ya tatu ya kwamba ilikuwa ni katika zama za al-Imam Ali ndiyo rai yenye nguvu zaidi, ingawa baadhi ya muarikhin wanasema katika zama za Umar pia ni rai yenye nguvu zaidi, hasatan muarikhin wa ahli sunna wal jamaa katika kutubu tarikh, wakitumia ushahidi ya kwamba walikuwa ni binti wawili, wengine wamesema ni watatu. Wa kwanza aliolewa na al-Imam Hussein, wa pili aliolewa na Muhammad bin Abu Bakar bin Abi Bakar, na watatu aliolewa na Abdullah bin Umar katika baadhi ya vitabu vya tarikh. Ala kulli hal, kuna katika baadhi ya mapokezi pia wamesema jina lake ni Salafa mwana wa Kaisar, lakini ala kulli hal anasifika kwamba alikuwa ni mwanamke baada ya kuolewa na al-Imam Hussein aliishika dini na alikuwa ni mtu mtukufu sana katika zama hizo pia. Ama kuhusiana na shakhsia ya al-Imam Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, tukiangalia sifa hizi ambazo zimekuja katika vitabu vya muarikhin wa ahli sunna wal jamaa, wamesemaje kumhusu kiumbe huyu mtukufu alayhi salam? Zuhri anasema kumhusu al-Imam Ali Zainul Abidin, kwa kuwa yeye ni mtu ameishi naye katika zama moja, anasema ma raaitu ahadan afqahu min Zainul Abidin, sijapata kumuona mtu yoyote aliyekuwa na elimu zaidi ya Zainul Abidin katika zama hizo walizokuwa wakiishi wao. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hii inakuja kuwa kama dalili pia au raddi kwa Ibn Taymiyyah, ambaye pamoja na kauli yake ambayo tutakuja kuiona, ambayo pia ni kama raddi kwake, anayosema kwamba al-Imam Ali ibn Hussein ndiye aliyekuwa ni msomi zaidi katika zama zake. Anasema kuwa al-Imam Ali ibn Hussein alichukua elimu yake kwa baadhi ya watu wakiwataja. Anasema alisoma kwa Ummu Salama, akasoma kwa Bibi Aisha, akasoma kwa Saad ibn Musayyib. Kisha ovu zaidi ni kwamba anasema miongoni mwa walimu wa al-Imam Ali Zainul Abidin ni Marwan ibn al-Hakam, ambao ukisoma saa zingine inachekesha pia, Marwan kuwa mwalimu wa nani? Wa Imam Ali Zainul Abidin. Huyu Marwan ni mmoja. Marwan ambaye alikuwa ni wa kwanza katika mji wa Madina kupanda mimbar katika siku ya Ijumaa na kumlaani nani? Al-Imam Ali bin Abi Talib. Huyu Marwan, Ibn Taymiyyah anasema kwamba yeye ni mwalimu wa nani? Wa al-Imam Ali bin Hussein Zainul Abidin. Marwan ambaye al-Imam Hassan katika nukuu ambayo imenukuliwa na Ibn Kathir muarrikh wa ahli sunna wal jamaa, anasema kwamba al-Imam Hassan anasema Marwan ni mal'un ibnu mal'un. Sasa kuja kutizama kwamba mal'uni ndo anamfundisha imamu, yani hesabu zingine zilikuwa hazingiliki akilini. Kwa nini Ibn Taymiyyah anasema hivi? Anasema ni kwa kuwa al-Imam Ali bin Hussein aliishi muda mchache sana na baba yake. Kwa hivyo baba yake hakuweza kufanyaje? Kumfunza. Ikabidi aende huku na kule akitafuta maustadhi wamfunze. Uliza jamanini, ni miaka mingapi al-Imam Ali Zainul Abidin aliishi pamoja na al-Imam Hussein? Ikiwa alizaliwa mwaka wa 38 na al-Imam Al-Hussein alayhi salam alipata shahada mwaka wangapi? 61. 61 ukitoa 38 kwa hesabu za haraka zinabakia ngapi? Ngapi? Mathematics inakataa. Inabakia 20 na ngapi? 22 kwa uchache, sio? Sasa miaka hii 22 ama 23 inategemea na calculator yako inafuata mwandamo gani, ni wa huku ama ni wa Saudi. 23 ni miaka michache kweli kwa mtu kuishi na baba yake asiweze kusoma, ikizingatiwa kwamba huyu ni al-Imam Hussein. Pamoja na hapo kulikuwa na al-Imam Hassan ambaye ameishi katika zama zake. Sasa hisabu hizi tunasema ni hisabu ambazo haziingiliki akilini, ya kwamba al-Imam Zainul Abidin akwenda kusoma kwa watu mfano wa Marwan, ambaye hata Ibn Kathir mwenyewe amesema huyu alikuwa ni jamaa ambaye anastahiki laana, na Ibn Kathir sio katika Mashia. Sasa Az-Zuhri anasema sijawahi au sijapata kumuona mtu aliyekuwa na elimu zaidi ya nani? Ya al-Imam Ali Zainul Abidin. Anasema lakinahu qalilul hadith, alikuwa ni mchache wa mazungumzo.
Na Abu Hazim pia anasema ma raaitu hashimiyan afdalu minhu, sijapata kuona mtu katika Bani Hashim aliyekuwa mbora zaidi ya nani? Zaidi ya al-Imam Ali Zainul Abidin. Saad ibn Musayyib ambaye Ibn Taymiyyah anasema alikuwa ni mwalimu wa nani? Wa al-Imam Zainul Abidin, qal, anasema ma raaitu, sijawahi sijapata kuona aurau, mchaji Mungu au mtu aliyekuwa mcha Mungu minhu, kumshinda yeye al-Imam Ali Zainul Abidin. Tunapokuja kuzungumza katika ibada ya al-Imam Ali Zainul Abidin, anasema Malik, al-Imam Malik, balaghani, imenifikia anna Ali ibn al-Husayn, ya kwamba Ali mwana wa Husayn Zainul Abidin kana yusalli fil yawm wal layla 1000 raka'a. Imenifikia ya kwamba al-Imam Ali Zainul Abidin alikuwa akiswali kwa siku moja na usiku wake rakaa 1000. Hiyo tungesema sisi, tungesema jamaa mmezidi. Lakini amesema nani? Al-Imam Malik. Al-Imam Malik anasema ya kwamba imenifikia swala hili ya kwamba Al-Imam Ali Zainul Abidin alikuwa akiswali rakaa 1000 kwa siku mpaka siku alipofariki. Wakana, na kwa sababu hiyo alikuwa akiitwa Zainul Abidin, pambo la wanaomwabudu Mwenyezi Mungu au waabudu ibadatihi, kwa wingi wa ibada zake. Ukija kuangalia ibada zake zilikuwa hazina mfano na haijanukuliwa katika tarehe mtu mwingine yoyote akipewa lakabu hii ya Zainul Abidin. Kuna vitu utasema ni mushtarak katika tarehe, kusema mna Amirul Mu'minin, wanasema kuna Amirul Mu'minin Muawiya, mushtarak. Lakini ikija katika hii ya Zainul Abidin hamna hata mmoja aliyedai ya kwamba na sisi pia tunaye nani? Zainul Abidin. Katika zama zake hamna aliyekuwa akifanya ibada kama yeye. Na yote hii ilikuwa na falsafa, ama falsafa yake ilikuwa ni nini yeye kuswali swala hizi zote au kuwa akifanya ibada hizi zote? Tutakuja kueleza dori ya ibada alizokuwa akizifanya yeye katika kuleta mageuzi katika zama zile, katika kuhuisha Uislamu upya. Ama kwa leo tulikuwa tukiangalia nukta ya kwanza katika unoni yetu ambayo ni nani al-Imam Zainul Abidin, na hii ni kwa uchache. Watu wameandika maelfu ya kurasa ukimueleza nani al-Imam Ali Zainul Abidin, lakini kadri tutakapozidi kuendelea tutakuja kuangalia sifa zake nyingi na jinsi gani sifa zake hizi zilikuwa na dori kubwa katika kuhuisha Uislamu. Hizi tukumbuke ni zama ambazo Bani Umayya washatangaza ushindi, ya kwamba sasa hivi tumeshamaliza kila kitu katika uwanja wa Karbala, Banu Hashim hawako tena. Sasa dini itakuwa ni dini tunayoitaka sisi. Dini yao ilikuwa ni ipi? Inshallah tutakuja kuangalia. Kwa sasa, kwa kuwa muda niliopewa pia umefikia kikomo, sina budi pia na mimi kufikia kikomo hapa kwa leo, na insha Allah panapo majaliwa yake Ar-Rahman tutaweza kujadili zaidi ya hapa insha Allah kesho. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minin. Wassalamu alaykum wa afu minkum.